Ayubu Kaweya.
Naam.
Hiyo peni unafanyia kazi gani?
Ai, peni nitakuwa napiga mahesabu mle ndani, pointi zimekuwa ngapi, magoli ya kufunga mangapi, maana ndio hesabu zishaanza tayari. Hii ni raundi ya pili kwa sababu leo hii tukimalizia tunaanza Jumapili na raundi ya pili na Mtibwa. Kwa hiyo tunamaliza kabisa calculation hapa hapa jeshini. Ushawahi kuona
Hapa hapa jeshi mnapiga mahesabu?
Ushawahi kumuona raia anamwamrisha mwanajeshi apige kwata?
Haijawahi kutokea hiyo ndugu yangu.
Basi leo jioni saa 10 wakina Che Malone Fondoh utawaona wanatoa amri leo, wanajeshi wanapitia amri, wanapiga gwaride, kila kitu, amri zinatoka ndani leo kwa akina Ngoma midfield la kafu. Leo tunatoa humu jeshini, tunawaambia wapige kwata sisi raia.
Kwa ndo maana Ayubu Kaweya sasa hivi unatembea na peni kupiga mahesabu. Kwani hujui mko na alama ngapi?
Nafahamu, lakini ninavyoangalia angalia yani kuna raha yake, ujue Simba nao inavyofanya sasa hivi ya Benchika hii. Huku unaandika andika, yani damu naendana, tunakuwa kaa Ulaya Ulaya fulani hivi. Kwa sababu ile pira inavyopigwa afu na wewe jukwani shabiki unaandika andika hivi, yani raha tupu. Wewe si umeona hapo juzi tulivyogaragaza wale Geita. Sasa wale kule ilikuwa ndo tunaanza.
Geita mliwagaragaza eh?
Tuliwagaragaza. Wewe unafikiri kuwafunga wale kwa mchezo ni tulikuwa hatujawahi kushinda kule Geita mechi ya away kwao. Kwa hiyo juzi tumewagaragaza.
Baba Karisala katoa kimasomaso.
Yule kwanza anaitwa Baba Balosa, Balobalosa.
Balobalosa vipi?
Yule Balobalosa kwa sababu kaja kipindi cha Balobalosa inatamba na yeye kaja anatamba. Basi tu swaiba wangu mmoja wa kutoa majina alikuwa yupo mitamboni. Kama vipi aende nalo leo Balobalosa yule.
Baraka Mpenja.
Ndo maana yake yule ndo.
Aipige hiyo.
Aisee, hebu isije alikuwa wapi rafiki yangu? Yaani leo aipige, nasikia leo yupo mitamboni.
Yupo yeye.
Kama vipi yule baba kaa, hilo Watanzania wengi wanashindwa kutamka. We tia Balobalosa, yani maana nchi nzima wanaangalia huo mchezo. Akiweka tu mtie jina Baba Balobalosa umo umo yani.
Bwana Kaweya, ilipo Simba upo na hakikisha unashuhudia chama lako.
Ya, unajua sisi mashabiki ni sehemu ya hii timu, kwa hivyo na sisi ndio sehemu ya kuwapa motisha wachezaji wetu. Wakishatuona pale kama leo hapa tutapigwa na jua humu jeshini, hamna viti, tumesimama. Kwa hivyo watapambana uwanjani na sisi tunapambana nje ya uwanja. Tukishajumlisha Simba inaondoka na alama 3, tunawaachia wanajeshi kambi yao na wao na mambo mengine ya kusafisha safisha mazingira, sisi tunarudi zetu mjini.
Na uzuri mliambiwa kwamba kuna barua ya wazi ilitolewa na JKT kwenda kwa msemaji Ahmed Ally. Sasa alisema kwamba mtasimama mwanzo mwisho kama mnaswalia maiti. Kwa hiyo akasema hapa leo hakuna viti vya kung'oa. Kwa hiyo mkija hapa muangalie boli, mkimaliza muende zenu.
Ile barua ya wazi nimeiona, Na namwahidi tu semaji la CAF Ahmed Ally.
Umeona?
Humu leo kinawaka mwanzo mwisho kama alivyosema, haking'olewi waya wala king'olewe nini, maana tunawapigisha kwata wanajeshi. Raia tuko hapa tutawapigisha kwata na watapiga kwata, watatii amri. Kwa hiyo tutafurahi mwanzo mwisho, tutashangilia vizuri tu na tutaona maumivu ya kusimama dakika zote 90.
Ni mara ngapi kwenda kushuhudia boli alafu unasimama dakika zote 90?
Nikiwaga mara nyingi viwanja vya mkoani, lakini rasmi kabisa ni hapa leo na Manungu Tuliani Morogoro. Nikiwaga uwanja wa Manungu Tuliani Morogoro na huwa nimesimama wima mpaka mechi inaisha, na hichi kiwanja kitakuwa cha pili. Hivi viwanja vingine sometime nasimama, sometime nakaa, ila vya kusimama wima ni Manungu Tuliani na hapa JKT hapa Mbweni.
Kwa hiyo huna shida ya kusimama wewe?
Yaani sijali kabisa tena, ile Simba ikianza kupiga yale makatresi, sijui sambusa.
Kuna katresi sambusa huko.
Unajua pila la Benchika sasa hivi kuna muda linapigwa biriani. Alafu watu wakilewa sasa linapigwa sambusa kachori mle. Watu wakilewa pia kuna chai maziwa zile, ndo unakuta ngoma ile anapiga pasi ndefu ile anachomka nao mtu, zile zinaitwa chai maziwa zile. Kwa hiyo Simba ina pila aina nyingi ya pila, kuna sambusa, kuna kachori, kuna katresi, kuna biriani, biriani ngamia lakini.
Na ngamia.
Maana kuna biriani alafu biriani ngamia. Sasa biriani nilosema la Simba biriani ngamia. Ndo anakulaga hata wa mahala. Mahala ndo chakula chake hicho. Wewe mahala kila biriani na wewe unakula biriani usije ukaona mko sawa. Yule anakula ngamia, wewe utakula labda biriani kuku au mbuzi.
Kwa hiyo inaonekana una ujasiri mkubwa, unajiamini sana. Nipe siri ya wewe kujiamini kiasi hicho na kupata ujasiri mkubwa.
Kwanza nakiamini kikosi cha Simba, nikiangalia maingizo mapya yaliyokuja dirisha dogo, yote yameclick. Na kuna watu wamechukua mshambuliaji anapikia majini chakula.
Gani bwana, unaambiwa namba 9 hatari kwamba ile pale bado tu mazingira hajazoea, wenyewe wanavyosema. Akizoea mazingira mtakoma. Ndio na kicheko namna hiyo.
Mchezaji anayejua hahitaji kujua mazingira.
Pa Omar Jobe alivyoingia kaua. Ule Fredi mwamba mmoja hivi kaingia kaua. Kiungo wetu Barobalosa juzi kaua. Sasa unataka mtu azoe nini?
Katoeni kimasomaso.
Unayejua unajua. Sasa yule unazoe mazingira gani? Yule Muafrika kwa wa Ivory Coast, mbona Fredi kaja juzi kaua. Baba Barobalosa huyo hapo piga bonge la bao, maana ile bao ilikuwa rasta to rasta. Imepigwa na Konde Boy, Kibu Denis mkandaji, nobody can stop reggae, ikashushwa kwa can stop reggae.
Nobody? Acha bana. Kibu huyo. Kibu sasa hivi mnamuongezea majina.
Sasa hili wewe umekuta umesahau. Wakati ule Kibu anaua chuma. Baraka Mpenja anakuambia usimkatie mtu tamaa. Alafu anakuambia wananchi wanachezeshwa reggae hapa. Nobody can stop reggae. Alafu Kibu anaenda kuburuzika hivi kama Didier Drogba. Kwa hiyo ule mwamba mmoja achana naye kabisa. Kwa hivyo hawa sisi leo ni wetu tu hawa. Alafu kuna watu wale wanaofuga majini wamemleta mpishi yule, wao wanajua striker. Wewe mtu si unaona katambulishwa usiku? Ina maana mida ya wanga.
Ndio wale muone pap. Yaani kwamba jitu linashuka alafu linakunguta jezi namna hii.
Na majini huwa anajitokeza usiku wa manane namna ile kama alivyotambulishwa yule. Kwa ule mpishi wa majini ndo maana akiingia uwanjani haoni nyavu, maana kazi yake nyingine ya kupikia majini. Wachezaji tumesajili sisi Simba dirisha dogo na wote wamelipa. Ninavyokuambia hapa hata akichezwa akiingizwa Chasambi anaweka. Akiingizwa yule Mpemba Saleh anaweka.
Karabaka. Mbona Watanga yule katoka tu kule lakini Watanga.
Kalabaka. Ndo hivyo hivyo maana tumemtoa Zanzibari ni Mpemba huko huko. Kwa hiyo na yeye anaweka. Kwa hiyo unakuja kuangalia sisi tuna timu nzuri kiuwanjani, kimchezaji mmoja mmoja, hata tunavyoendelea kucheza hivi. Kuna watu ushindi wao wameenda kuuzindika ndo wameshinda.
Wapi tena?
Wewe si umeona hapa watu hapa walikuwa wametoa sare papatu papatu siku ile Chamanzi na nani kidogo ilale kwao bila Mungu so mzee Mkumba ilikuwa imekula kwao. Alafu kitu kingine ninachotaka kusema, hii nasema niko serious hii.
Sema Kawe.
Marefa hebu wajitathmini. Yaani marefa hivi hawaoni aibu. Kuna refa mtoto mdogo yule aichezesha nusu finali AFCON. Bahati mbaya yule beki wa Azam CA alikuwa nani akakaa, alikaa katikati ya Kibu Denis na yule mchezaji wetu mwingine. Kwa hiyo akawa
Sema Azam wanapelekeshaga sana, afu Dube anawaotea sana.
Dube kwanza yule bonge la striker. Mimi namkubali yani automatically. Mimi namkubali Dube, mchezaji mzuri na nafurahi anavyoendelea kufunga hivi timu kubwa. I wish hata siku aje amalizie mpira Simba Sports.
Hajacheze Simba.
Ya Dube ni finisher mmoja hatari yani. Akiwa na viungo wamezungukwa na viungo kama wa Simba Sports, kwa sababu hamna viungo wanajua kupiga pasi za upendo kama Simba. Dube angekuwa na magoli mengi sana. Basi tu yuko timu ya Azam, Azam wenyewe ndio hivyo, huu sometime wajitafuta, sometime wako moto.
Ila sasa hivi wanaonekana kama vile wanautaka ubingwa Azam FC.
Bado kwa sababu wao wakishacheza mechi na Simba kama juzi ndo wamemaliza, wanaenda kufanya na sherehe. Mechi zingine wanacheza kama hawako serious, basi bado hawajakuwa. Wakiamua wanaweza, ila bado hawajaamua. Naam.
Nini ambacho unatamani leo kukiona Kaweya katika kikosi na ukiona hicho unasema kabisa JKT Tanzania mapema wanakufa, na ikiwa ni mara ya kwanza mnakuja kucheza katika uwanja huu?
Kwanza kabisa nitafurahi kama nitaona mwalimu amepanga viungo wakabaji wawili, alafu ataniwekea winga asilia. Nikimaanisha kama sio Luis Miquissone basi winga yoyote akae. Yaani lazima tuwe tuna upande mmoja wa winga. Alafu baadaye tuna sheni na viungo striker mmoja, wanakufa tu mapema. Uzuri kuna wachezaji tunawafahamu hata aina yao ya uchezaji, hata aina yao ya upokeaji mpira tunamfahamu Shiza Kichuya, tunamfahamu Ndemla, tunamfahamu nani Unga. Kwa hiyo JKT tunajua hata aina yao ya uchezaji. Kwa hiyo mwalimu akintilia winga mmoja yule ndo anakuwa na kama anawapepea pepea hivi pembeni, wakijaa walete kati, Jobe anaua.
Na kwa unaamini kama Jobe leo anaua?
Jobe leo anaua jeshini. Sasa ndo leo wanajeshi watajua mtu mwembamba asije ana kilo 25 na nusu Jobe anawaamrisha hapa leo anapiga kwata hapa.
Mimi utakia kila la heri, lakini nimeona hiki vipi? Kitambulisho chako.
Hiki ndio simuona hadi sura ya kwangu hiyo.
Hebu nione vizuri. Kweli bwana. Sawa, mdau. Mdau nimeona.
Ya, unajua sisi watu wengine mpira ni ulevi wetu. Yaani sio siri. Nadhani wewe shahidi, tunakutana mikoani wapi wapi. Kwa hiyo si ndo ulevi wetu kama hivi tumetoka Ulaya, yani tuko jeshini hapa. Na mai ikipigwa loko muda huu na si pengine tunaweza tukawahi hapa.
Sawa Kaweya, kila la heri.
Asante sana, nashukuru.